Yes, ladies and gentlemen, it's Tiwa Savage na Davido OBO on that one.
Back so well.
Pack so well, take off on the switch 99.9 Wasafi FM. Ili ni goma la kwanza leo na ni goma ambalo limeanza baada ya stori nyingi sana kwa sasa hivi zimegonga kwenye blog za Nigeria na Africa baada ya kuwa wana ukaribu kwa muda mrefu na kushirikiana pamoja Tiwa Savage na Davido kwenye kazi mbalimbali. Walishawahi kufanya ngoma kibao ikiwepo hii hapa Pack So Well, lakini pia wamekuwa na ukaribu sana wa kuweza remix ya Woju.
Back so well.
Lakini story ambayo imekuja kushangaza watu wengi ni kuona kwamba Tiwa Savage amemshtaki Davido. Amemshtaki kwa kudai kwamba yani issue ya masuala ukatili wa kijinsia.
Amemfanyia ya kikatili jinsia. Jamaa.
Sasa kama ambavyo unafahamu, kumekuwa na ukaribu wa Tiwa Savage na Davido kwenye kazi, na anasema kwamba wengi wanafahamu hili. Aliporudi Nigeria, Tiwa Savage alikuwa anaishi, yani wanashare apartment moja na Davido.
Apartment moja.
Lakini pia hiyo ni story ambayo aliiongea kwenye A Decade of Davido, kwenye show ambayo alikuwa anafanya Davido ambayo ilifanyika kule, yes, ambayo ilifanyika kule Lagos, Nigeria, Eko Hotel 2021.
Sio miaka 10. 2021 hiyo.
Sasa kwenye story ambayo imekuja hapa sasa hivi ni kwamba Davido anaonekana anamfanyia vitisho na kumfanyia ukatili Tiwa Savage. Na yote haya yanaelezwa ni kwa sababu tu Tiwa Savage amekuwa na ukaribu sana na baby mama wa Davido, Sophia Momodu, ambaye Davido hawako naye poa kwa sasa hivi.
Baby mama wa Davido.
Kwa sasa labda ni kama vile Davido anakuwa insecure kidogo hivi, insecure na nini, kuona kwamba pengine kuna vitu vinaendelea. Alafu hapo katikati kama uliangalia kuna clip pia ilikuwa viral sana kwenye social media, ilimuonesha Tiwa Savage anasalimiana na Wizkid, walikuwa wana vibes, nadhani walikutana sehemu. Na story ya nyuma ni kwamba Wizkid na Tiwa Savage they had a thing before, lakini pia baada ya miaka kadhaa, baada ya ile beef ya Davido na Wizkid kuwa ya moto, tukawaona sasa Tiwa Savage na Davido wanashirikiana kwenye kazi.
Walikuwa before ya.
Na blog pia zikaripoti kwamba pengine wanashirikiana ili kumuumiza Wizkid, kwa sababu muda huo Wizkid alikuwa kazima switch kwa Tiwa, na ni Tiwa ndo ambaye alikuwa anataka Davido washirikiane naye.
Kwa Tiwa.
Hata hii ngoma ni Tiwa ndo ambaye kamshirikisha Davido. Kwa hiyo watu wakawa wanahisi ni kama vile Tiwa anajaribu kupeleka signal fulani hivi kwa Wizkid, wewe umenizingua sasa hivi hatuko poa, basi mimi nafanya goma na Davido.
Davido. Na kipindi hicho ilikuwa inaonekana kama Davido na Wizkid hawako sawa, hawako poa, si ndio?
Hawako sawa eh.
Lakini sijui kwa nini akili yangu inaniambia kwamba hizi zinaweza zikawa ni kiki. Yaani I'm not really sure kama ni kweli Davido na Tiwa wanazinguana. Yaani akili yangu inaniambia kwamba hii ni kiki kwa sababu najiuliza tu, nimejaribu kujiuliza tu kwa haraka haraka ni nani ambaye amevujisha zile chatting ambazo walikuwa na chat Davido pamoja na Tiwa Instagram DM.
Wanaweza wakafika that far. Ehe.
Sio, unaelewa?
Yaani zimewezaje kuvuja?
So kama sio wao wawili, ni nani ambaye atakuwa amezivuja? Na zimewezaje kuvuja mpaka blogs za Nigeria kuweza kuzipata? That means kuna kitu ambacho kinaendelea hapo katikati. Yani I'm not really sure kama eti ni kweli, kwa sababu unajua imetokea just from nowhere tu, imeanza tu jana imeibuka.
Ghafla.
Oh, Tiwa Savage na nani come on follow, wame unfollow yana.
Na hatukuwahi kuona hata wakiwa wana signal tofauti.
Sijui unanielewa, sijui kama unanielewa.
Yaani ghafla sana.
Yaani imetokea tu ghafla kwamba wame unfollowana, then imetokea tu pap mara oh hawa eti wameanza kuzingua, huyu kamshtaki, sijui Davido kafanya hivi, kamrushia maneno.
Hawa wana wimbo hawa.
Jamani, mbona yani ana show yake O2 Arena, sijui kama unanielewa.
Kumbuka pia Davido ana show O2 Arena mwisho wa mwezi huu hapa London.
Ndio maana nakwambia nahisi kuna kitu ambacho kinaendelea. Pengine kama sio ngoma basi kuna project inakuja.
There's something cooking. There's something cooking.
Like yani mpaka kuanza kuingiza eti oh usimzungumzie tena mwanangu, sijui na nini, sijui unanielewa yani.
Tuliwahi kuona kwa mtu kama Davido na Wizkid ilikuwa na beef, walianza muda mrefu.
Sijui unanielewa. Lakini hawa imetokea from nowhere.
Yaani Tiwa alafu kwanza hawajawahi kuwa hata labda na ukaribu huo vibe zaidi tu kwenye kazi, na labda wamekuwa na ukaribu wao wa kwao wao wenyewe ambao sio hatuujui, hatuuoni kwenye social media.
Ukaribu huo ambao tumeamua kutuonyesha. Yes. Lakini hawatuonyeshi.
Sasa ghafla tu unfollow unfollow.
Yes.
Ghafla na eti ona sheria na barua na muhuri juu.
Eti kamshtaki eti na mara chatting zimeanza kuvuja.
No, there's something. Lakini pia kumbuka Tiwa naye hapa katikati kama hafanyi vizuri kwenye mziki. Kwa hiyo pengine anatafuta sasa comeback yake 2024. Na wa Nigeria ni wazuri kwenye hizo.
Wana jambo hawa bwana. Yes. Wana jambo hawa kwa sababu yani haiwezi kuwa tu from nowhere.
Time will tell. Time will tell. Muda utaongea.
Hakuwa yani kama ulivyosema hatujawahi kuona huo ukaribu ambao yani ukamuonesha kwamba Tiwa na Davido wako laki that, yani sijui unanielewa.
Eti hivyo. That close nini? No, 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 no. There's something cooking.
Sema wako vizuri. Mimi napenda the way ambavyo watu, lakini wangejaribu kutafuta kiki mpya.
Sema bana, sema to be honest. Litiwa babu.
Ah we, azeeki yule.
Litiwa limeondoka.
Hazeeki. Unajua na 40 something eh? Hazeeki yule, nakwambia yupo bado.
Unalijua lina pundamilia?
Hey.
Kama lipundamilia fulani hivi litwiga, yani wewe unalijua ile lidude lile.
Bovu. Hey.
Si linakula nini lile?
Unajua wakikaa Tiwa Savage na Ayra Starr unaona kama jamani, kwani ni mtu mdogo? Yaani unajua wakati Tiwa anaweza kaona yani akamnanilia kabisa Ayra, unajua.
Limeondoka lile.
Ah we.
Switch.